Tena ndugu zangu, katika hatua ya mwendelezo wa somo letu ambalo tulielezea wazi kwamba somo la leo ni somo ambalo lilishafanyika, na ninajua wazi kwamba kuna baadhi ya wengi au kati yetu hapa bado maswali yao ni mwendelezo. Muda ukifika nitaruhusu maswali, na ni pendekezo kwamba leo maswali yawe mengi kwa sababu watu waelewe zaidi, kwa sababu ni wazi tumekuwa tukifundisha mambo ambayo wakati mwingine hayajawahi kusikika toka tumeishi. Na ni kwa nini hayajawahi kusikika? Kwa sababu masomo haya tunayoendelea nayo, masomo haya tunayofundisha ndiyo uhalisia wa maisha yetu na ndiyo ukweli wa kuishi. Mzee wetu alipata kuuliza, mzee wa baraza, mzee wetu pale alipata kuuliza juzi, akasema anasikitika sana kutokana na hatua ya maisha tunayoishi, na inamuumiza sana kwa sababu hata mamlaka za juu zinapokea maelekezo kutoka sehemu zingine na zinatekeleza pasipo kujua hata ni kwa faida ya nani. Maana mpaka anauliza vile, alijiuliza, je, ikiwa hata hao walio kwenye ngazi za juu wanaumizwa na wanapewa maelekezo na wakati mwingine hata na wao wakikiuka wanaadhibiwa, faida ya kutufanya tuishi maisha haya ni kwa nani? Lakini pia katika majibu yake niligusia juu ya habari ya viumbe wazungu, na nikaeleza wazi kwamba wazungu ni watu lakini sio asili. Si kama naeleweka? Wazungu ni watu ila sio asili. Ninapozungumza hivyo nina ushahidi wa kisayansi na ushahidi wa kihistoria. Wakati tukisoma sekondari tulikuwa tunasema ushahidi wa kiisimu na wa kihistoria. Lakini leo ninawaeleza wazi kwamba tunao ushahidi wa kisayansi na ushahidi wa kihistoria. Toka mwanzo wa kuishi tulielezea wazi kwamba waliumbwa viumbe wawili wawili katika viumbe wote, ambapo waliumbwa viumbe wa kike kwa jinsi zote, kwa upande wa watu, kwa upande wa wanyama, kwa upande wa wadudu, waliumbwa viumbe wa kike kwa jinsi zote. Lakini vivyo hivyo wakaumbwa viumbe wa kiume kwa jinsi zote, ambapo katika hatua ya uumbaji wa viumbe vya kike na viumbe vya kiume toka mwanzo wa kuishi ndivyo vinavyowakilisha uwepo wetu na uishi wetu toka mwanzo wa kuishi. Na wakati huo huo nikaelezea kwamba historia ya uishi wa uumbaji toka mwanzo wa kuishi inaonekana ndani ya bara la Afrika. Lakini ninaposema bara la Afrika, kwa wale ambao tulianza nao, tunapozungumzia juu ya habari ya Pangea, ya kwa Kiingereza wanasema refer to Pangea. Pangea ilikuwa ni uwepo wa dunia ambayo ilikuwa ni bara moja. Bara moja, lakini wakati huo huo bahari ikiwa ni moja. Maana kinachofanya leo tunasema tuna bahari tano, si tuna bahari saba, ni kutokana na hatua ya mabara kwamba tayari yalikwisha kugawanyika, na kila kukicha mabara yanaendelea kugawanyika, lakini kwa sababu Mgiriki alishawekeza kwenye elimu ya mabara saba, bahari saba, maziwa saba, mito saba, milima saba, waliishia hapo. Lakini kila kukicha hivyo vitu vinaongezeka na vinabadilika. Niliwatolea mifano mimi katika kijiji nilichozaliwa, kwa historia ya mwaka 2000 na not 2000, ilikuwa kama 99. 99 na 2001. Pana mahali ambapo kulikuwa na milima iliporomoka kabisa na ikabaki sehemu ni ya tambarare. Na uporomokaji wa milima hiyo tuliushuhudia kwa macho kabisa, ambapo ulitumia takribani siku 7, na tunashukuru kwamba hakuna madhara makubwa yaliyotokea, kwa sababu ule uporomokaji wa ile milima ulikuwa unaenda taratibu. Kwa hiyo, na ilikuwa ni sehemu ya mashambani, kwa hiyo watu walitoka shambani tu kwa kupita sehemu ambazo bado mlima haujaporomoka, na ikabaki tu hata mifugo nayo inapita hivyo hivyo, ikawa imetoka kule, lakini milima ikaporomoka ikaporomoka, na baadhi ya sehemu hizo zikabaki tambarare. Hiyo ni hatua ya kuonesha wazi kwamba katika kiumbe dunia bado kuna baadhi ya mengine bado yanaendelea. Yaani msiishie pale tu alipoandika, anzeni kutumia akili timamu mkifuatilia matukio Mtagundua kwamba kuna baadhi ya hatua katika kiumbe dunia bado zinaendelea. Nasikitika sana kwa baadhi ya nchi za Kiafrika zenye historia kubwa na nzuri huwa hazitangazwi sana kwenye vyombo vya habari. Lakini ni nchi jirani tu hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika mji wa Goma, North Kivu, kuna mlima ambao hata leo tunapozungumza unawaka. Yaani ni zaidi ya miaka kama 3 hivi mlima huo ukiwa unaendelea kuwaka, volcano, na ile volcano ikiwa inaendelea kutoka. Lakini kitu cha kushangaza, haisemi sana, lakini ni jambo la kidunia ambalo linaendelea hata hivi leo tunavyozungumza. Na wale ambao mnapendelea sana kutumia Google, unaweza ukaingia kwenye mtandao wako wa kijamii, andika mlima, ule mlima jina nimelisahau kidogo, lakini nadhani katika grupu pana wakongomani wenzetu, tutawaomba tutajie jina la ule mlima, kwa sababu hapo North Kivu Goma nimekaa pale takriban miezi 6 na nikiwa ninashuhudia huo mlima na nimefika mpaka hatua ya watu wanapoishia, maana ni joto kali na wakati mwingine kuna mahali huwezi kufika katika ule mlima. Nimejionea kabisa kwa kushuhudia kwa macho. Ni jambo ambalo linaendelea na mpaka leo tunapozungumza bado linaendelea, lakini jambo ambalo ni kama halisemwi tena, pamoja na kwamba baadaye ule mlima unaweza ukajikomea na ukaisha kabisa. Lakini ukiisha, maana yake historia itakuwa haijaandikwa kwa namna ya kwamba ni jambo ambalo linaendelea kufanyika kama ilivyo hata hivi leo, kwamba kuna baadhi ya mabara yanaendelea kuibuka, ila hayaitwi mabara tena kwa sababu walishasema mabara ni 7. Kwa hiyo likijimegua wanasema kile ni kisiwa, kama tunavyoiona nchi ya Komoro. Ile ina sifa ya bara, lakini hawaiti bara, ila wanasema ni kisiwa. Kwa nini hawaiti bara? Bara pengine katika maktaba zao wamependekeza iwe labda pengine nyuzi za mraba ngapi, square mita ngapi za mraba ili kuweza kutimiza bara. Maana wakati tukijifunza juu ya habari ya mambo ya anga, astrology au astrolojia, niliwajulisha juu ya habari ya sayari. Nikawaeleza kwamba sayari walizizungumza ziko sayari 8 kama sio 7, ambazo ni sayari 9, 9 planets. Tuko pamoja? Ambazo hizo sayari 9 zilitajwa kama hizo Pluto, sayari ya Mars, Mercury, Neptune, Saturn. Sayari zote hizo zilielezewa ndizo zilizopo duniani, hakuna zingine. Not duniani, ndizo zilizoko ulimwenguni na sio zingine. Maana ndugu zangu, mwe makini, maana wakati mwingine sisi katika jadi tunatumia wakati mwingine maneno ambayo ni mepesi sana lakini magumu. Mfano, tunapomwambia mtu kwamba dunia na ulimwengu ni vitu viwili tofauti. Dunia na ulimwengu ni vitu viwili tofauti. Maana kuna wengine hata shuleni wanasema kwamba kuna mabara 9 duniani, lakini kumbe hata dunia nayo ni bara mojawapo, no, not bara, kuna sayari 9 duniani, lakini kumbe hajui hata hiyo dunia yenyewe ni sayari, haitakiwi tena kuwa ndani ya hiyo sayari, kuna sayari zingine. Sasa hizo sayari ziko wapi hizo 9? Kwa hiyo inabidi lugha ibadilike kidogo na itumike kwa ufasaha wake kwamba kuna sayari 9 ulimwenguni. Na nilishafafanulia ulimwenguni ni wapi. Ulimwenguni ndugu zangu ni mbinguni, ndani ya tumbo la mbingu, na tuko ulimwenguni. Kiumbe dunia ambayo ndicho kinachotubeba sisi kiko ndani ya tumbo la mbingu, na ndani ya tumbo la mbingu kuna viumbe vingine ambavyo vinaendelea na uishi wake, na ndani ya viumbe hivyo kukiwa kuna viumbe vingine pia vinaendelea kuishi. Kwa mfano, ndani ya tumbo la mbingu ambao ndio ulimwengu kuna sayari dunia, na hii sayari dunia ni kiumbe. Na ninavyosema ni kiumbe, najua wengine wanaanza kuuliza kama ni kiumbe dunia sasa, hey, lakini kumbe wakikumbuka hata kwenye baadhi ya vitabu vya kihistoria vya kiroho vya kale vinavyotumika hata hivi leo, wanasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia, mbingu na ardhi. Kwa hiyo nayo ni kiumbe. Sasa kama nasi ni viumbe, maana yake dunia ni kiumbe na sisi ni viumbe watu tulio ndani ya kiumbe dunia. Lakini pia nilieleza kwamba ndani na sisi ya viumbe sisi pana viumbe wengine wana uishi wao, na wakati mwingine ukikiuka mema ya kuishi wanacharuka, lazima wakuulize ndugu, vipi? Mfano, Umeshinda njaa, umependa ujishindishe njaa, wale viumbe lazima waulize swali. Utasikia tumbo kama linanguruma, utasikia kama vitu vinavita tumboni. Sasa ukila chakula, kwa sababu wale viumbe kama walipoteza uhalisia wao, kwa sababu kumbukeni pia viumbe wengi walipoteza jadi, na jadi inatafsirika kwa viumbe wote. Na unapopoteza jadi, maana yake umepoteza asili yako. Hautaweza kuijua asili yako, na usipoijua asili yako, jibu linakuja kwamba tayari umepotea na huwezi kumjua Mungu fasaha utakayeweza kufanya ibada kwake. Hauwezi kumjua Mungu fasaha utakayetimiliza ya utii wako kwake, na wakati haumjui. Na kama unamjua Mungu wa kweli, maana yake lazima uwe kwenye jadi. Iepushwe hii ya kwenda kuabudishwa Mungu wa Israeli. Iepushwe kuja kuabudishwa Mungu mwanamme, Bwana Mungu. Mungu sio mtu, Mungu sio kiumbe, na Mungu hana tajo za viumbe. Hivyo hizo hatua wanaita anthropomorphism, ambazo kwa Kiswahili ndio hiyo wanasema ufanano kwamba wa baba. Ni kosa kubwa sana kumfananisha Mungu na kiumbe. Kwa hiyo sisi tunaendelea kushukuru kwamba asili yetu na jadi tumeipata kwa ufanisi na kadiri ilivyo, na ndiyo maana hata tunamjua Mungu halisi ambaye anafaa kutiiwa ili aweze kutimiliza yale yaliyo faida kwa upande wetu. Na ndio maana nikaeleza wazi kwamba kuna baadhi ya viumbe vingine pia vilipoteza jambo la Mungu, vilipoteza ule uhalisia wao katika kuishi. Sasa katika kupoteza hiyo hatua, wamejikuta na wao hawajui kinachoendelea. Kwa hiyo ni viumbe viko ndani yako, lakini vyenyewe vinajua tayari ndiyo mazingira vilivyoandaliwa. Kwa hiyo unapokuwa haujala kwa wakati, vinaanza kutengeneza mazingira ya kukufanya uone wazi kwamba kuna watu yani kuna viumbe vinadai ndani ya mwili wako, na unapokula aidha ni chakula au ni kinywaji, basi viumbe wale ya hao viumbe waweze kupata riziki. Kwa kuyazungumza hayo, ndugu zangu, niendelee kuwakaribisha tu kwamba somo letu la leo ni zuri, linahitaji umakini wa hali ya juu sana, ili watu waanze sasa kujielewa, waulize maswali ambayo hakika yatawatoa sehemu walipo kuwafikisha sehemu nyingine. Jadi, maana wengine wanasema sasa kwenye jadi mbona tunasikia mnafundisha mambo ya sayari, mnafundisha mambo ya mabara, mpaka mnazungumza na viumbe walio kwenye sayari zingine, inatuhusu nini? Labda nikiuliza hilo swali, kuna yeyote anaweza kanipa jibu kati ya tulioanza nao kwamba kwa nini inafika hatua jadi inatutuma tufundishe juu ya habari ya dunia na ulimwengu na vilivyomo ndani ya ulimwengu na viumbe wanaoishi katika hizo sayari zingine? Maana kumbukeni sayari sio tisa, pamoja na kwamba zimesajiliwa tisa, lakini pana sayari zingine zilishabainika nyingi tu za kutosha ambazo ni nje ya ubainifu wa Wagiriki, kwa sababu kwa Wagiriki wao walishafunga, walishasema ni tisa. Kwa hiyo watu inabidi waziishi hizo sayari tisa, na kile kilichoibuka na kubainika kuwa nacho kina sifa ya sayari kiliitwa asteroid. Kwa wale ambao mnafuata sana mambo ya astrolojia au mambo ya kijiografia, mtagundua kwamba kuna kitu wanaita asteroid, ambayo asteroid wanasema kwamba ni kama sayari lakini sio sayari. Lakini ukiulizia sifa ya sayari ni nini, kwa mujibu wa tafsiri ya Wagiriki inasema kwamba sayari ni nyota kubwa inayotembea. Nyota kubwa inayotembea, hiyo ndiyo sifa ya sayari. Sasa kama ni nyota kubwa inayotembea, je, kwa nini nyota zingine kubwa zinazotembea zilizobainika kuwa zina uwezo hata wa kuizidi sayari, baadhi ya sayari, kwa nini zisiitwe sayari? Kwa mfano, niwatolea mfano, kuna sayari ambayo ina ukaribu kabisa na Pluto na ina ukubwa kuizidi Pluto. Na hata niliwajulisha juzi, kuna kikao kilikaliwa na hao watu wa astronomers. Astronomer ni hawa wana astrolojia wanaofanya tafiti za kila siku katika hatua za anga. Walikaa wakabaini kwamba katika hizo sayari zingine zilizoibuka kuna sayari wameiona karibu na Pluto na ni kubwa zaidi ya Pluto, lakini haina sifa ya sayari. Hivyo wanapendekeza kama haitaitwa sayari, basi hata Pluto itolewe kwenye sifa za sayari. Makubaliano yao wanaendelea kukubaliana, kutokubaliana kwamba hiyo itaendelea kuwa asteroid, lakini kutokujua kwamba kipi kinaendelea katika mkataba wa sayari. Sayari ni tafiti za Wagiriki, na hawa waliofanya tafiti astronomer Wengine ni Wagiriki, wengine sio Wagiriki. Kwa hiyo walivyobaini hilo jambo, maana yake unaposema kwamba sayari ni zaidi ya 9, tayari huyo Mgiriki umemshusha elimu yake na tafiti yake haikuwa imekamilika. Kwa hiyo kinachoendelea ni nini? Watakwambia na wewe ite lingine, kwa sababu hata neno sayari ni lugha ya kinani ya Kigiriki. Kwa hiyo kama wewe umeibaini, wewe ite tu la kwako, lakini usiite sayari. Ndio maana wanaingiza kwenye asteroid. Sasa hizo asteroid mwisho wa siku nazo ni sayari. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukapata jiografia ukajua kabisa, aha, kumbe kwa jinsi ilivyo ndani ya tumbo la mbingu pana sayari 9 tu na visayari sayari. Sasa visayari sayari maana yake ni nini? Ni sawa na leo mnaambiwa duniani tuna mabara 7 na vinini? Na vinini ndugu zangu?
Visiwa.
Na visiwa visiwa. Kumbe mko nani amesema kisiwa kwa nguvu eh? Kumbe tuko pamoja. Yes. Kwa sababu nimezungumzia juu ya habari ya bara, nikazungumzia juu ya habari ya mabara yanaendelea kugawanyika, inabidi yaongezeke. Sasa walishafunga kwamba dunia ina mabara 7 na wamefunga. Ina bahari 7 wamefunga. Bahari ya Kati, sijui bahari nyeusi, sijui Pasifiki, sijui Ocean, nitaka niseme Ocean Road. Badala ya kusema Indian Ocean. Ya, kwa hiyo vitu vya namna hiyo vinadhihirisha wazi kwamba pana tafiti zinazoendelea na movement, yani hatua za mabadiliko ya dunia zinaendelea. Kwa nilivyozungumzia juu ya habari ya Pangea, nilizungumzia juu ya uwepo wa bara moja, bahari moja na sayari moja. Not sayari moja, bara moja, dunia moja na bahari moja, ambazo tulisema hilo bara baba linaitwaje? Ambalo ni uwepo wa awali kabisa miaka milioni 250 iliyopita.
Inaitwa bila shaka ni Pangea.
Ni sahihi, yani usiweke shaka, yani ni Pangea. Na bahari ilikuwa ikiitwaje? Wangapi mnakumbuka? Bahari moja ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Pansiansia.
Kwa sayansi.
Pansayasa.
Pansiansia.
Pansayasa. Na ikagawanyika tukapata mabara mawili. Ehe, atakayepata jamani, hakuna kazawadi kokote umejiandaa wanajadi.
Baba, mimi nipo zawadi. Ni Gondwana baba.
Na ipi?
Sasa hapa kidogo baba nisaidie.
Jamani, bara lingine ndugu zangu.
Gondwana na Alaska.
Ehe, Laurasia na Gondwana.
Yeah.
Kumbe mko makini sana jamani. Mpigeni makofi basi jamani.
Makofi tafadhali.
Ya, kwa sababu umakini wa haya ni faida. Wakati tunapozungumzia haya mambo, wengine wanajiuliza, mbona kama hii nayo sio jadi? Kumbe ndiyo jadi sasa. Kwa sababu tunazungumzia juu ya habari ya uwepo wetu sisi. Tumegundua maombi yetu ili yajibiwe inabidi tujue asili yetu. Tujue maombi yetu tunaomba kwa mfumo gani. Pana watu waliambia Mungu yuko mbinguni. Na nimeshawaambia mbinguni ni ulimwenguni. Kwa sababu tunaposema dunia na ulimwengu ni vitu viwili tofauti. Na unaposema mbinguni inakuwa ni nje ya mbingu au ndani ya mbingu. Labda niulize swali. Tunaposema mbinguni ni nje ya mbingu au ndani ya mbingu?
Ndani.
Ndani ya mbingu. Maana huwezi kusema yuko kwenye gari au yuko garini halafu yuko juu ya gari, nje na gari kawaida. Kwa lazima awe ndani ya gari, ndipo anasema yuko ndani ya gari. Kwa tunaposema garini maana yake ni ndani ya gari. Kabatini ni ndani ya kabati. Ikiwa ni juu ya kabati anasema yuko kwenye kabati, ila sio kabatini. Si kama naeleweka? Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya habari ya ulimwengu ni ndani ya tumbo la mbingu, ndio panaitwa ulimwenguni. Ulimwenguni ni ndani ya tumbo la mbingu, na humo ndimo mbinguni. Nje ya mbingu nilishawajulisha wakati tukizungumza juu ya habari ya elimu ya viumbe, nikawaeleza kwamba dunia ni kiumbe, sayari ni viumbe, mbingu nayo ni kiumbe, lakini viumbe hivyo vinatofautiana kwa ukubwa, vinatofautiana kwa uishi na vinatofautiana kwa hesabu za maisha yao. Nilisema viumbe vikubwa vikubwa kama kiumbe dunia, kiumbe Mercury, kiumbe Pluto, kiumbe mbingu vinahesabika kwa tarakimu ya miaka kwa kutumia nini? Nani na kumbukumbu? Maana kuna baadhi ya lugha tunazitumia ila wengine hawazijui maana na hawataki kufuatilia maana kwa sababu wanaona ni vitu vya kawaida. Mfano, mtu anakuambia nitakupenda milele Na milele. Anaweka milele ngapi? Anaweka milele ngapi?
Mbili.
Mbili. Lakini kumbe hizo milele mbili zina tafsiri, ni miaka kadhaa. Mtu anakwambia hii ilikuwa zama za kale, zamani. Zamani zinahesabika, kuna zama moja, kuna zama mbili, kuna zama tatu, kuna zama nyingi. Lakini je, zama ni miaka mingapi? Na niliwatolea mifano mingine nikasema kwamba katika kuishi kawaida kuna wakati mwingine pana viumbe ambao maisha yake hayazidi siku 7. Na viumbe hao mnawajua na wanajulikana, ikiwemo viumbe mbu. Mimi wakati nikifanya masomo sekondari, bahati nzuri nilikuwa kwenye biolojia, nilifanya research iliyokuwa inazungumzia viumbe mbu. Tulivyofika hospitali moja iliyoko huko mkoa wa Kigoma inaitwa Mlimani, tukakutana na daktari bingwa wa mambo ya sayansi pale, akaanza kutupatia tafsiri tukiwa ni wanafunzi, akatupatia maisha ya mbu, tukafuatilia research ile na tuliifanya vizuri sana. Maisha ya mbu, asili ya mbu kwanza ni wadudu ambao wao hawatotoi. Si kama naeleweka? Nikisema kutotoa mnaelewa maana yake? Ndugu zangu wanaojua kutotoa wanyoshe mikono. Maana sasa ikasema hatotoi, alafu kumbe hatujaelewana. Haya. Kumbe baadhi mnafahamu, wengine naona hawajanyosha kabisa. Kutotoa ni ile hatua, labda tutolee mfano wa kuku, sawa? Ili tuelewane vizuri. Kuku ana tabia akitaga mayai anayahatamia. Baada ya kuyahatamia yakikamilika kabisa, huwa anajua anatotoa. Kutotoa ni ile sasa kuyatoatoa katoto katoke, kuyaangua, yani yale mayai yanakwangua kwangua, katoto kanachomoka ndani ya yai, kule ndo anaita kutotoa. Kwa hiyo kiumbe mbu na maisha ya kiumbe mbu huwa hatotoi, ila anataga mayai. Akishamaliza kuyataga yanajitotoa. Yanajitoa yenyewe na yanaendelea na uishi. Kwa nini? Maisha yake ni mafupi mno. Mbu wa kike ana uwezo wa kuishi siku 7 na mbu wa kiume ana uwezo wa kuishi siku 5 pekee. Kwa hiyo wakati anapokuwa ametaga yale mayai yanaanguliwa ndani ya masaa 48, yani yanajitotoa ndani ya yale masaa 48. Na akishajitotoa ndani ya hayo masaa 24 mpaka 48, wale wadudu wanaanza wao wenyewe kujifunza huko huko walikototoleka kuruka. Na wakimaliza kuruka wanakimbia kutafuta riziki. Mama wajua hata alikoelekea. Na mbu mmoja ana uwezo wa kutaga mayai 10,000. Naeleweka? Mbu huyu mmoja anataga mayai 10,000. Na akitaga hana habari, anasepa. Yanabaki anakamilisha yenyewe. Na akishamaliza ndo anaanza kurukaruka. Sasa watakaopatana na majanga wakafa hata siku bado ndo imetoka hiyo. Watakaoacha mwili baada ya siku 3 ndo imekwisha. Ukidumbukia kwenye bustani ya Mfalme Dr. Fadhili ukapuliziwa fumigation ndo umeondoka. Kwa hiyo ndo zile tunaita nini? Laana. Ni kulaaniwa. Lakini pana baadhi ya wengine wanatotolewa, wanalijua jambo la Mungu. Kwa hiyo hawalaaniwi na wanatimiza tu, wanaacha miili kwa kutimiza siku 7. Inzi vivyo hivyo. Inzi siku 5 siku 7 hana maisha. Lakini changamoto yao ndio hiyo kwamba wanataga mayai mengi halafu yanajitotoa yenyewe. Ndio maana mpaka tukawa tunauliza maswali, sasa hawa mbu mbona hawaishi? Kama ni siku 7 tu, si wangeisha? Wakasema hawaishi kwa sababu hiyo. Yaani wao kazi yao wakishataga wanapotea. Mayai yanabaki yanajitotoa, hawajui hata kujua watoto wao ni akina nani. Wanatagia mitoni. Sasa wakifanikiwa kupata kama mito, sasa piga hesabu mbu 30 wameenda kutaga afu wakasepa, wanatoka vitoto vingapi hapo? Kwa hiyo ndio maana unapofanya vita pia inabidi ujue elimu ya hicho kiumbe unachofanya nacho vita. Usije ukafanya vita na kiumbe haujui asili yake. Utasumbuka.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili, Father Getty,
Daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.